Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Morogoro Shabani Malungujo amethibitisha kuokolewa kwa watu 45 waliosombwa na maji yaliyotokana na mafuriko ambayo yametokea siku ya jana katika wilaya ya Mvomero. Mafuriko hayo yalitokana na mvua kubwa zilizonyesha katika mkoa wa Arusha usiku wa kuamkia leo, ambapo maji yake kupita katika wilaya hiyo kupitia mto Mbulumi. Wanasema majira saa 11 jioni tulipokuwa tulipata taarifa za uwepo wa mafuriko katika kijiji cha Kichangani, kata ya Muhonda. Tulirani tulifanya jitihada za kufika, anasema tulikuta maji ni mengi, ndipo tukaanza zoezi la uokoaji mara moja, zoezi ambalo tumelifanya kwa weledi mkubwa. Anasema mpaka sasa wamefanikiwa kuokoa watu 45 ambao walikuwa tayari wamesombwa na mafuriko hayo. Wote ni wazima, hakuna aliyepoteza maisha na waliookolewa tumefanikiwa kuwaleta nchi kavu, ambapo wengi wao walikuwa ni wazee na watoto kutoka katika vitongoji viwili vya Msufini. Kwa anakuambia kutokana na mafuriko hayo jumla ya nyumba 13 zimebomoka kutokana na mafuriko hayo. Sababu za mafuriko hayo ni mvua zilizonyesha juzi katika mkoa wa Arusha na kusababisha mto Mbumuni unaopitisha Turiani kufurika na kumwaga maji hayo katika vitongoji hivyo viwili. Hakuna madhara kwa binadamu zaidi ya nyumba tu kubomolewa.